Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha kitabu kinachoitwa Nurul Muhtadina fi Dhulmatil Alghafilina. Ikiwa leo na insha Allah tutazungumzia watu ambao kwamba wanaoghafilika katika aya zinginezo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Mola subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno yake ya kuwa mtaje Mola wako katika nafsi yako, mtaje Mola wako katika nafsi yako, tadarruan wa khifatan wa duna aljahri, hali ya kunyenyekea, hali ya kuelekea kwake, hali ya siri, hali ya kuwa peke yako, duna aljahri, bila kufanya jihari, min alqawli bilghuduwi wal asal, kutokana na maneno mchana, asubuhi na jioni. Wala takun min alghafilin, na usiwe katika watu ambao kwamba wenye kughafilika. Utaona fi hadhihi alaya amrun mubashir lilmu'min an yukthira min adh-dhikri fi kulli hal. Utaona katika hii aya kuna hali ya mu'min akithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yoyote, hatta yusallim min da'il ghafla, mpaka asalimike kutokamana na ugonjwa wa kughafilika. Dawa ya kughafilika, wewe ukitaka usiwe ni katika watu wenye kughafilika, dawa yake ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Kwa sababu gani? Unapoghafilika tumitu alqalbi wa tughliqu abwabal alkhair, unapoghafilika moyo unakufa na unafunga milango ya khairi. Unapoghafilika moyo unakufa na unafunga milango ya khairi. Ndio utapata Jalla Jalalu akasema katika nyingine, innal ladhina taqaw, hakika wala ambao kwamba wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, idha massahum taifun minash shaitan, lau wataguswa watapata mtihani kutokamana na shaitani, tadhakkaru fa inna hum mubsirun, pale pale tadhakkaru, pale pale labda ameteleza akafanya dhambi, tadhakkaru, pale pale humkumbuka Allah, fa idha hum mubsirun, ghafla wanatolewa njia, ghafla wanarudi kwa Allah, ghafla wanaleta tasbih, ghafla wanaleta tauba. Kwa sababu gani? Wao kila wakati wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Falfarq baina awliya Allah wa awliya shaitan, hapa ndo kuna tofauti ya maauliya Allah na auliya shaitan. Unajua tuna auliya Allah, auliya Allah ni wale ambao kwamba kila saa masha Allah fi taati Allah, kila saa katika taa ya Allah. Na ukisikia auliya shaitani ni wale ambao kwamba kila saa fi taati shaitan, kila saa wao ni kupanga mipango namna gani ya kumhenzi shaitani, ni namna gani ya kumfata shaitani. Kwa hivyo unapoona mu'min ameteleza akafanya kosa, asraa ila dhikri faada ila albasira, mu'min yule hukimbilia katika kumtaja Allah, akarudi katika njia yake ya sawa, akarudi katika nuru, akarudi katika mwongozo. Ndo pale ataleta tauba, ndo pale ataleta tasbihi, kwa sababu yeye amejiwekea ada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo manufaa ya kumtaja Allah ni kuepukana na maradhi ya alghafla, na kama tulivyotangulia kusema, alghafla maradhul qalbi watumitul qalbi, watumitul qalbi, kughafilika ni maradhi ya moyo na hufisha moyo. Wa masdarul hilaki, na ndo chombo cha msingi cha mwanadamu kuanza kuangamia. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika aya ingine ya kueleza masala ya kughafilika, wasbir Nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'ud aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu wa kana amruhu furta. Mola anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao kwamba wenye kumuomba Mola wao wakimtaja Allahu subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, na hawamtaji ila wanachokitafuta na kitaka ni radhi za Allahu subhanahu wa ta'ala. Na usiwaangalie, usiwageuzie uso, usiwafata wale ambao kwamba turidu zinata alhayati dunya, wao kazi yao ni kupanda tu mapambo ya uhai wa ulimwengu. Wala tuti, kazi hapo, wala tutia man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwaye kumsikiza, usiwaye kumtii mtu ambaye kwamba alighafilika na dhikri yetu, wattabaa hawahu, na akafata hawa zake. Hata sisi tuambiane, usiwaye kumsikiza mtu ambaye kwamba ameghafilika na utajo wa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ana hatari mbaya, kwa sababu atakuelekeza pabaya kwa sababu ya kughafilika kwake. Mtume anakatazwa pamoja na sisi, maadamu ni aya katika Qur'anul Karim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaeleza haya maneno na kuyafasiri na hadithi zake ambazo kwamba tunaenda kuzisoma moja baada moja. Hasara kwa mtu ambaye kwamba anayeghafilika, hatari mbaya kwa mtu ambaye kwamba anayeghafilika. Mola subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratu Rum aya 70 ya kusema ya'lamuna dhahiran min hayati dunya wa hum anil ghafilati ghafilun. Utapata watu mashallah ni mahodari katika maisha ya dunia. Mtu akiamka kuanzia alfajiri mpaka jua lizame, yeye ni hodari kutafuta maisha na Mola yuamfungulia kweli kweli, lakini mtu huyu ana sifa moja, wa hum ghafilun anil akhirati hum ghafilun, hana habari na akhira, humpi habari za kifo, humpi habari ati kiyama kutakuwa hivi. Kwa sababu gani? Yeye ameghafilika. Ndugu yangu, umo ndani ya Ramadhan, yatakikana usighafilike na habari ya akhira. Hizi amali ambazo kwamba twazifanya ndo zitatutetea na kuwa mtetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Unapozifanya zifanye kwa nguvu na himma ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala katika ingine ya kuzungumzia watu ambao kwamba walioghafilika anasema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin, huku akimkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sisi, jamani, tusiwe katika watu ambao kwamba wenye kughafilika. Kuna mtume ambaye kwamba anaitwa Nabii Allah Yunus. Huyu alipewa kazi ya kufanya da'wa watu wake, lakini miongoni mwa sifa ya watu wake waliokuwa nao walikuwa hawasikii da'wa, wakimtukana, wakimkejeli. Yeye akaona hawa watu hawasikii. Mwisho katika tarehe kubwa, yeye aliamua kukimbia. Kukimbia akaingia baharini. Jahazi likitembea lataka kuzama, jamaa akipiga kure kamwangukia, bi maana watu wapunguze mizigo. Nabii Allah Yunus akawa ni mwenye kutupwa katika bahari. Kwa kuwa yeye alikuwa ameghafilika. Mola anavyotuhadithia ndani ya Qur'ani, wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alimtaja Allah, na tumesema katika vitu ambavyo kwamba atakusalimike navyo ni kumtaja Allah, ili usipate maradhi ya ghafla ni umtaje Allah. Nabii Allah Yunus alimtaja Allah. Angalia alipomtaja Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sema tukamuokoa Nabii Allah Yunus, tukamtoa Nabii Allah Yunus kwa sababu ya kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitizama kisa hiki tuweza tukakifanya mukhalafa ama dhidi, kinyume cha kisa cha Firaun. Firauni alighafilika na Allah, ikawa dunia na yeye, yeye na dunia, mpaka akajitangaza kusema ana rabbukumul a'la. Angalia Mola, kwa kuwa alighafilika, Mola anatuambia ndani ya Qur'an, falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalafaka aya. Firaun, leo tutakuokoa Na mwili wako, na utakuwa wewe ni aya kwa watu ambao kwamba watakaokuja, ibratan liman yakhsha. Ndo mpaka sasa Firauni yuko kwa sababu ya kughafilika, Mola alimuweka pale, kila atakenda kumzuru ajue huyu bwana sababu ya kuwa hivi na adhabu yote kupata, ardhi kumkataa, bahari kumkataa, ni kwa sababu ya kughafilika na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema wa inna kathira minan nasi an ayatina la ghafilun. Hii aya iko jamani, Firauni kuwa pale ni aya, lakini Mola anasema watu wengi wameghafilika na aya zetu, watu wanafanya wanavyotaka. Angalia sifa mbaya, bimaana hata watu wakionyeshwa, mtu akiwa ametawaliwa na kughafilika, ndugu yangu, hata akaonyeshwa nini, anabakia hali ya kuwa ameghafilika. Na tusimuombe Allah kuwa mioyo yetu kufika hapo. Anayeghafilika moyo wake umekufa, moyo wake umepata maradhi makubwa sana. Ukitizama kwa Nabii Allahi Isa, nenda ukamsome Nabii Allahi Isa, Mola alileta aya. Nabii Allahi Isa miongoni mwa miujiza yake ni kuzungumza akiwa ni mtoto mdogo. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa bin Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Hapa Isa aliwaambia wale watu jamani, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, hakika Allah ndo mola wangu mimi na ndo mola wenu nyinyi. Nyinyi msinite mimi Mungu, na wala msinite mwana wa Mungu. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, jamani muabuduni. Hadha siratun mustaqim, hii ndo njia ya sawa ya kumwabudu Allah. Aya, angalia kazi Allah anatueleza watu walioghafilika. Fakhtalafa alahzabu min bainihim, magurupu yakagawanyika. Fawailun lilladhina kafaru min mashhad yawmin adhim, na adhabu kali itakuwa kwa wale ambao kwamba waliokufuru aya za Allah. Na siku zote anayekufuru aya za Allah ni katika watu ambao kwamba walioghafilika, hata wakionyeshwa aya za Allah watakuwa ni wenye kuzipinga. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika aya nyingine ambayo ni Suratul Qamar, anasema iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, jamani kimekaribia kiyama na mwezi umepasuka. Lakini haya kuna watu hawayatizami. Mwezi umepasuka jamani, kiyama kiko karibu. Allah anamwambia Mtume Muhammad, hata tukiwaonesha nini, wa in yarau ayatan yu'ridhu wa yaqulu sihrun mustamir. Hawa watu tukionyesha miujiza yetu, badala ya kuamini watoke katika ghafla, wanasema huu ni uchawi unaoendelea. Angalia madhara ya kughafilika. Mtu badala tafakari, moyo wake umekufa, moyo wake una maradhi, yeye badala ya amini anasema wayaqulu sihrun mustamir, huu ni uchawi ambao kwamba unaoendelea. Wakadhabu, kwanza anasema wakakanusha. Wattabau ahwaahum, hawa watu wakafata matakwa ya nafsi zao. Wa kullu amrin mustaqir, Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka, ipo siku watakuja mbele ya Allah awaulize, jamani, si nyinyi mliniambia mimi ni Mola wenu, mbona leo mumeghafilika nalo? Kwa hivyo ndugu yangu, si sawa kughafilika. Ndugu yangu, si sawa kuwa na maradhi kama haya. Na ukitaka kuyafukuza, alama ya kwanza kuwa kila saa unamtaja Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndo ikaja aya ya kusema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Jamani, hii masala ya kukumbushana kukumbushana, leo alhamdulillah media zimejaa, si kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu watoke katika kughafilika. Kila saa kumbusha, kila saa mtaje Allahu subhanahu wa ta'ala. Na maafa makubwa ya kughafilika, Mola anasema alladhina hum an salatihim sahun, wale wenye tabia kughafilika pia swala zao hujisahauzisha. Hapa kuna lugha imetumika, alladhina hum an salatihim sahun, wanajisahauzisha, wanajifanya hamnazo. Utapata mtu siku nzima hajaswali, utapata mtu dhuhuri ameswali, alasiri ameiruka, utapata mtu magharibi ameiruka, isha ameswali, ama utapata mtu hizi swala zote tano ataziswali kwa wakati mmoja.
Huyu ameghafilika na lazima tumkumbushe asije akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amekasirikiwa juu yake. Kisha kuna watu lazima tuedheane. Mola amemwambia Mtume Muhammad, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum, aliyeghafilika pia Allah naye atakughafilika. Wewe ukisahau kumtaja Allah, naye pia Allah atakusahau. Allah hatakuwa kwenye matatizo yako, Allah hatakuwa na wewe katika hali zako. Ulaika humul fasiqun. Sifa ya pili ya watu ambao kwamba walioghafilika ni mafasik. Mtu akiwa fasiki anafanya dhambi wazi wazi bila kuogopa yoyote, bila kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha aliyeghafilika, kitu kingine, ukimpa habari za kiyama nakwambia bado, kiyama bado kiko mbali, kama Mola anavyotueleza ndani ya Qur'ani, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kwa kuwa ameghafilika, yanaona ni mbali, wakati sisi tunaona ni karibu sana. Nikimalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia dharhum yaakulu, Mtume Muhammad, wawache hao walioghafilika, dharhum, wawache, yaakulu, wale wanavyotaka, wayatamattau, na wastarehe katika starehe mbalimbali, wailhihimul amal, na yale matarajio ya wapotezee wakati. Kwa sababu shekhe, mtu sisi tuna matarajio mwakani inshallah nataka nijenge gorofa zangu mwakani inshallah kuna ile nyumba nimalize mwakani inshallah nataka nizidishe. Yani Mola anakuambia wawache yale matarajio yao pia yawapotezee wakati. Fasaufa yaalamun, lakini ipo siku watakuja kujua pale mauti yamefika, matarajio yako hayajakamilika, uanze kujuta, uanze kumbuka, lakini wakati utakuwa umeisha. Kisha Allah akatunasihi, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, jamani, wale ambao kwamba hawatarajii kukutana na sisi, hawatarajii wao, wanafikiria dunia ndo maisha yao. Waradhu bil hayati dunya, wakaridhia na maisha ya dunia. Watmaannu biha. Kuna mtu hapa duniani shekha ametulia kabisa na maisha ya dunia, na wale usimletee habari za kufa, ama kuna maisha ya kaburini, ama kuna maisha ya yeye ametulia na ameridhia na maisha ya uhai. Walladhina hum an ayatina ghafilun, jamani hao wameghafilika na aya zetu. Kazi ni kwetu ya kuwa ni lazima tuwakumbushe. Ndugu zanguni, nasaha naitoa kwa mimi mzungumzaji na wewe unanisikiliza. Kughafilika bado nasema ni maradhi makubwa. Kughafilika bado nasema ni maradhi yanayofanya moyo kufa. Kughafilika ni maradhi ambayo kwamba tukitaka tuepukane nayo, dawa yake ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tokee mbali maradhi kama haya, na tukubalie somo zetu, na tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.